Welcome to the broadcast. Let's get you informed. We begin on a footy note, a football note, where Harambee Stars are set to make history as they step onto the continental stage for the debut at the African Nations Championship CHAN. The national team will face a tough test in their opening match against two-time champions DR Congo at Nairobi's Moi International Sports Center, Kasarani. The clash not only marks Kenya's return to continental football, but also kicks off what is expected to be one of the most competitive CHAN tournaments yet. With 5 teams in Group A and only 2 quarterfinal spots up for grabs, the pressure is on for the host to make an immediate impact. Now, our reporter Winfrey Owino has been speaking to fans and now joins us live from Thika Road. Winfrey, good afternoon to you. We can see you and hear you live and clear. What are the Harambee Stars fans saying ahead of this high-stakes opener?
Okay, good afternoon to you, Jesse. Indeed, we are coming to you live from the entrance of Moi International Sports Center, famously known as Kasarani Stadium, where we have hundreds of fans of football gathering here. Some are just getting into the stadium to witness the first match being hosted by Kenya under the Championships for African Nations Football, which is happening this afternoon at 3 p.m. Already we have seen fans have arrived here. Security inspection is currently going on, and we also have a lot of police officers just standing around just to make sure everything is going on well. There's a tight procedure for checking in. As my cameraman is just panning around to show you, there's a tight procedure. They are being checked for anyone who's carrying anything that was banned into the football pitch. So it is very important to note that there are some things that have been banned, which are normally a culture in a football match. Things like vuvuzela, whistles are not allowed into the stadium, among so many other things. So we are going to be pitching camp here just to show you how different of a match this is going to be. And remember, Kenya is going to face off DRC, which is a two-time champion of this tournament. They first won this tournament in 2009 when it was first played, and they also got another title in 2016. And Kenya, as we all know, has not have a very good history in football. So it's going to be very important to see what happens today. But as for now, we are at Kasarani Stadium. There's business going on. People are buying flags. People are buying jerseys, just in support for their teams. We have a majority are supporting Kenya because Kenya is the home ground and the host. But we also have members who are also supporting the DRC national team. So as we are here, we are seeing they're still coming in. Security checks are still going on in there. We have quite a number of police officers. And of course, we also have a number of people who are still loitering in this area. So we are going to be pitching camp here to bring you more updates. And as I'm also being joined by a football fan here who'd like to speak to us and just tell us what they are expecting and what they are anticipating as supporters of the Kenyan football team. Welcome, karibu sana. Tuambie jina lako.
Kwa majina naitwa Dickson Anami nikiwa Mkenya 002. Mimi ninafurahia sana. Hii kitu imekuwa kwa muda sana. Nafurahia Kenya yetu hata kama kuna masongomano kidogo kidogo, at least tunajaribu kuonekana mahali. So mimi naweza omba kuambia Wakenya tafadhali tuwe na umoja, tucheze game vizuri na tuombe vijana wetu wasituangushe. Tumetoka mbali, wengine tumetoka mbali, tumeacha shughuli zetu. Tunataka tu kuenjoy game na tutoke na ushindi.
Okay. Na ukiangalia hiyo group stages, watu wanaelewa football wanasema the group stages are very tight. It's a very strong stage, Group A, that's where Kenya has been placed. What do you think about that? Na unafikiria Kenya itaweza kweli kumenyana na DRC na tupate kitu?
Kimimi kama Mkenya najua tunasemanga hakuna mkate ngumu mbele ya chai. So ni vijana tumejihami, tuko na power, tumekula ugali. Sasa hatuogopi vitisho, tunataka vitendo. Wacha tufike kwa kiwanja, mpira ichezwe. Na niko na imani tutashinda, vijana wetu wako sawa.
Aya, tuko na mwingine hapa anajiunga nasi, tungependa utuongeleshe. Unatarajia nini kama a supporter of Kenyan football? What do you expect this afternoon?
Okay, kwanza kwa majina naitwa Hilton Kennedy, Air Force One Branch, FC Leopard. Ile kitu imenileta hapa ni kuangalia timu yangu ya Kenya. Cause nimeona vijana wamejihami vizuri na naona first of all Kongo haiwezi tupiga. Vile vijana wamejihami vizuri, tunataka tu bao tatu. Hiyo ndio kitu tunaweza wahimiza wa Kenya, tukuwe na bidii sana kuja kuwatch game yetu ya Kenya.
Kila time support nchi yetu ya Kenya.
Sawa sawa. And then we also have our final supporter of football who is also going to speak to us. Probably unaweza tupatia maneno mawili matatu kama a fan of football, unafikiria nini na unatarajia nini Kenya leo versus DRC saa 9?
Mimi kwa majina ni Kelvin Msungu. Mimi natarajia win. Nataka win 3-1. Harambee Stars 3, Congo 1. Hiyo ndio furaha yangu. Nimekuja hapa kusupport the boys. Nataka vijana wajitume. Venye nimeona wapiga mazoezi, mambo yao iko sawa. Nataka tu vijana wajitume, watupige win. Hii ni game ya kwanza na tuna expect tukue top, unaona? Venye Tanzania wamejituma huko, wako mbele yetu. Tena sisi tunataka tufanye mambo yetu kama Wakenya. Unajua Wakenya sisi kwa East Africa ndio kusema. Mambo yetu tunataka ikuwe mbele mbele kama Kenya. Sisi ni wale wasee. Sawa.
Pengine una mengine ya ziada ya kuongezea?
Kitu naweza ongezea, mi ni Otino Dan kutoka Kitengela to the fullest manze. Mi naweza ongezea tunahitaji win, win, win ndio tunataka kitu moja. Alafu vijana waache maringo, wacheze tu na nini wanaitanga aje, wacheze smart, maringo asieke, win ndio tuna.
Okay, Winfrey Owino is coming to us.